150 ndogo, chukua kile kibotiki kiko Pipeline, no.
Hey. Oh, no way.
Fanya aje?
Sisi tuko boutique kwa Pipeline.
Cheki, cheki, let me, nataki kuongea tena juu mimi naweza washa washa mtu mabara hapa. Cheki bro.
Hata naibu kusema naweza washa mtu mabare.
Juu unanibo. Chukua achukue Pipeline, nani botiki ya Pipeline. Na ninamuongeza 150K juu.
Sitaki.
Bro, sasa mimi hapo I don't have anything to offer.
Nataka business nimepika.
Juu siwezi toa 270 mwa.
Unajua mbona
Bro.
Aha.
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telkom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telkom, don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Kwani unasikizia wapi? Wewe pia wewe umeingizwa.
pia nirudi nikaweka
Mimi nasikiza tu.
Bro, wewe sema kitu nilisema statement yako.
vile ulitoa 70K.
Acha ufala.
Si pia nirudi nikatoa 50K, difference ya 20K.
Huyu mwanamke tunaongea nini?
Na vitu nimefanyia zote hiyo business.
Kama alitoa 150K na akarudi akatoa 50K, that is 200K bro.
Stocks pia tu unajua nini Director J?
Wacha nimpatie boutique ya Pipeline achukue 200K asonge na kwani what do you want?
Hakuna Director J, 200K is not capable to fit me.
Capable to sit me. Si aende achukue huyu mwanamke wewe.
Ona pesa nilitoa, si amesema nilitoa tu 150,
Mazee kuna watu wengine hata unakujanga kujiuliza ulikuwa na date ukifanya nini?
si first hey.
Najiuliza nilikuwa na date, nilikuwa na kudate nikifanya.
Unajua naongea hivi na mimi ndio kai, mimi ndio nimekustandisha hivi na naongea ati anani
This bullshit. Na mimi sitandishe hivi. Bro, mimi wacha nikwambie, call it rude, call it arrogant, I don't give a fuck.
mimi hata
Kitu ni hakuna venye huyu mwanamke sasa atafanya nionekana ni kama alinitoa kwa mtaro, nilikuanga nalala kwa mtaro.
si eti, sikia Director J, si eti alikuwa,
Are you sick? I was a yeah, akikuwa high school mimi nilikuwa nadunga job. Who is she?
nimesema sikumpata kama ati hana kitu, una get?
Who are you by the way? Ai.
Alikuwa somebody, but to where he is today ni juu ya nani?
Hakuna kitu unaniambia. Eh, bro.
By the alikuwa a very nice person, but from yani kulingana venye ako sahi, who made him to grow? Like really, to be honest, alafu hiyo 200K anasema ni offer kama saki boutique ya Pipeline. Si nilitoa first time 150K.
Sijasema ni mofe. Mbona wewe unaona nini? Wewe na wewe unakubali tu ujinga huko hapa kama kondoo bro. Si hata kwani unadanganya ukisikia?
Si ngoja nimalize kuongea.
Sijasema ninamuofa 200K kama nyamaza wewe.
As in, amesema umesema na utani point, hautani point.
Hebu wewe nyamaza. Nyamaza, nitakupiga bare by the way, nitakupiga.
Jaribu kunipiga, jaribu, jaribu.
Hebu nyamaza.
Hebu tulieni.
Hebu tulia.
Hii ni ujinga.
Hebu si amalize kuni na wewe uta Director J.
Sipendi mwanamke mwenye anajifanya. Wewe tulia, utadanganya hapa watu. Cheki. Sikiza. Mimi hata sitaki kutumia microphone, sauti yangu inaweza. Cheki.
Imagine alisema aje, Director J utanisikiza.
Sikiza. Sijasema na ofa, wewe nyamaza.
Siwezi nyamaza wewe ukiongea, siwezi.
Sijasema. Tulia.
Ona ni Director J.
Bro, ama basi jiongeleshe.
Unaenda wapi?
Usinishike wewe, usinishike. Hebu achana na mimi, usinishike.
Unarudi, unaenda wapi?
Check it.
Hii ni bullshit.
Ona, ona.
Anaenda wapi? Mpaka
Ni
Utanirudia,
tumsate Olympic.
hivyo.
oi oi.
Sitaki drama hapa.
Arudi tu akae.
Ah, hadi mimi sitaki drama. Sitaki
Tafadhali.
Aendi mahali mpaka tumalizane.
usini. Hii tisho ni tisho iko smart, si ati ni kukunja kunja itakunja kunja hapa.
Sawa.
Mpaka si
Sikiza.
Sawa.
Sikiza.
tumalizane atoke hapa.
Sikiza bro.
Yeah.
This is bullshit. Huyu mwanamke na wewe uko hapo tu na kisimu umeshikilia. Kwani bro usikizi? Si kusema na offer huyu dem 200K juu amekataa boutique. Nimesema kama ni hivyo na achukue boutique ya Pipeline na achukue 200K yenye ana claim. That is what I said. Unajua anakana kuja hapa kanalialia anaonekana mjinga huko nje.
Director J.
Wewe.
Uonekani mjinga hapa. Hapa tunaongelea reality. Hakuna kuonekana mjinga hapo.
Reality gani unakorogea watu story wakisikia?
Si wakoroge Director J ni hivi. Tujakataa alitoa 270K, una get?
Wewe.
But pia mimi you are 150 plus 50 ni 200. Different ni 70. Nimekuwa nikienda kubuy, mama amekuwa akinitumia pesa pia. Si una get? Nimekuwa nikienda kubuy stocks. Pesa zangu. Sometimes pia anatoa pesa kubuy stock. Nimekuwa nikitafuta partners nini nini, tukifanya partner au clients, una get?
Nimekuwa mimi mwenyewe nilikuwa na stress ya business, hii business ita grow aje, una get? Na siko shule. Niko na hii stress juu inafaa ni make profit. Profit enough kunipeleka campus. Profit enough ku refund mom, una get? Juu hiyo pain ni too much.
Bro.
Sasa kuna venye hii boutique ndogo,
Kwani bro, kwani
Wacha amalize uongee.
si ungoje. Sasa unaona hakuna venye hiyo boutique ndogo na 200K itani compensate. Vitu nime go through. Kuset up tena business is very hard. Very hard. Tena kuanza kufikiria of better new ideas, it's not simple. It's not simple at all. Sasa mimi nasema hiyo boutique ndogo yenye hiyo branch imefunguliwa juzi bado haime profit yenye na expect itanisaidia na ni refund mom, una get? Nataka business yenye pesa yake sahii nikiitoa, hata nikisema ati niendelee kufanya hiyo business, inanipeleka shule, inanisomesha, inanipea kila kitu, hostel na everything na shopping, una get? But nataka business yenye imesha grow ni refund nani? Mam. Juu obvious hiyo ni mistake nilimkosea. Sasa kuna venye hii business ndogo na 200K itani manage.
sawa bro, sawa. Sawa, nimesikia. Haya, nimesikia bro. Nataka uniambie hii Nairobi saa hii na hii uchumi yote ngumu. Ile boutique pale inaingisha 10K per day. Ikienda chini sana ni 8K per day. Kwani unataka uishi kama president? Bro, kitu inakuingisha 8K ama 10K per day. Na nimekupatia 200K juu. Kwani unataka nifanye nini? Surely, what else? Bro, nimekupatia boutique, nimesema leo Director J, chukua boutique. Hii boutique inakuletea 10K per day. Ikipungua ni 8K per day.
Director J, mbona hii boutique ameclaim hii ndogo ananipea? Mbona yeye asichukue hiyo?
Mbona nichukue hiyo na nilitoa pesa yangu mingi kwa ile?
What if mimi nichukue na nikurudishie hiyo 270K?
Does it make sense?
What if mimi nichukue na nikurudishie 200?
Ai, sipangwingu na wanawake bana.
Ikuwe fair basi. Unataka tupange na wosi. Yaani nataka nipange.
Hii ni Afrika bana, culture yetu ya Afrika, wanaume ndo kusema.
Hakuna vile tuko na equal rights. Hakuna vile ati mwanaume ndio kusema.
Ndo hiyo, ndio sasa kwa equal rights nampatia 200K yake na nampatia business nampatia 10.
Ona, hapana, ikuwe hivi.
What else do you want?
Pia mimi ako na option number 1. Achukue business ya pipe, nimuongeze 270K juu. Una get?
Na next mimi na advice watu wako.
Na ingine ni hatuwezi kuwa na partnership. Na kata siwezi chukua business. Mbona yasichukue? Achukue business ya pipe hiyo branch ndogo nimuongeze 270K. Simple. Mimi nachia business kubwa, niende nilipe shule school fees. I just want to join yani hivi karibuni.
Wacha kuonesha.
So
Sitaki business yenye itanikalisha hapo ati nikingoja i make profit nataka.
Unakalishwa na nini? Ukalishwa 10K ni kitu ya kukalisha. 10K per day, kwani unataka kuwa sonko?
10K per day inafaa urestock.
Imagine.
Inafaa nitafute nyumba ingine tena nilipe rent.
Nyumba ingine ya nini na nyumba na mimi? Kwani mimi ndo nitaenda kuingia kwa nyumba ingine direct?
Hiyo pesa it isn't enough.
Isn't enough. Kuja uhame na mimi basi, tuishi na nyumba, tukua na nyumba mbili.
Hey, siwezi.
Are you normal?
Siwezi ishi na wewe tena.
Acha ufala.
Uko na mtoi, uko na baby mama, unataka nini tena?
Mi by the way, cheki. Cheki. Niko na mtu nini, niko na baby mama, nataka nini tena?
Na mimi sitaki mtoi alack fatherly love.
Na tunauza nyumba tunaishi, nimpatie do yake kando na mimi niende. Kwanza mimi niko na mtoi na mtu mwingine hapo. Ni mimi ndo nitaumia. Mimi ndo nitaumia. Sasa nikupatia boutique kubwa, hauna mtu, hauna nini?
J.
What are we making sense bro?
Director J, hapo tujakataa. Mimi sikusema ati hakuna mtoto nje, una get?
Bro, wacheni kwa kunanileta kwa discussion zenye hamjapanga.
Sikusema
Jipange sana ndio uniita na bro.
ona, ona.
hakuna pale unaenda, unakata hapa tumalize discussion.
Ah, ah.
We rudi huko ukae huko na usinishike.
Kai, na wewe utanisukuma hivyo.
Cheki, cheki.
Usinishike. Hii ni upuzi.
Ah, usipige dem.
Imagine, unajua ni sikumwambia acheze nje.
Cheki, kaa.
Ai.
Sikumwambia
Tulia, tulia tu.
Unajua wanawake wamenivutavuta ma
sitembea kuna mtoi.
Aya, kaa.
t-shirts of late na sipendi ujinga. Naweza piga mwanamke azimie, mimi si mtu wa kucheka cheka. Bullshit.
Director J, unajua nini?
Aya, unajua okay.
Sijakataa kuna mtoi, una get? Tena na appreciate sana akue ape mtoi fatherly love, una get? But mimi hapa na feel hata sasa disappointed. Juu of course tungekuwa bado tuko pamoja ninge feel proud juu bado ningekuwa nimeenda shule, hiyo business na pick nini nini. Mamangu si kitu ya kwanza nimekuwa nimedisappoint mamangu kutumia pesa za school fees.
Kwani mimi nimefukuza nani? Director J, nilifukuza mtu? Ah.
Zenye ali struggle sana kunipea. You see, nilimdisappoint vibaya sana. So lazima ni compensate, una get? At least nimpe appreciation, nimwambie kimama I'm sorry hata kama nilitumia, shika hizi, mimi nimepata za kwenda shule.
Kwani bro, wacha niulize. It is a simple question. It is a simple question.
Sasa I'm very disappointed by my nimedisappoint my mom.
How much how mama yake kwani atataka milioni? Mama yake ni mama yake mgani huyu mwenye haizi understand? Haizi understand kuwa mtoto wangu enyewe amenipatia 200K saa hii. Next atanipatia nini?
Sasa nataka nimpe milioni.
Sasa ni nini?
Sasa bila kitu una get.
Kwani bro mama yake
Unajua hii pesa si enough. Pesa tauzia nyumba. Tugone katikati sijakataa, si una get?
Hiyo pesa sitataka ni buy vitu za nyumba. Itataka nilipe rent. Itataka ni yani ni buy tu some stuffs, kitanda nini, gas nini.
Juu mimi nikiuza nitarudi niende nipige ule jamaa nimeuzia ngeta, nichukue viti, nichukue kitanda, nichukue mattress niweke kwa nyumba.
Haitakuwa imetosha.
Juu mimi nitaenda nimpige ngeta.
Sio ni rent.
Juu mimi sitaenda kununua. What are we discussing about? Mbona tusitumie akili?
Unajua nini? Unajua nini?
Mbona tuna argue kama watoi bro?
Unajua sikuwa
Unajua I'm tired of arguing. Na bro nakwambianga wacha kuniita hapa. I'm tired bro, I'm tired. Juu tunakuja kuargue utoto, hii ni ujinga hii.
Okay. Haya.
Bro, mpaka nikwambie kuna boutique Pipeline mpaka nakupatia 200K juu. Kwani unataka nifanye nini?
Achukue boutique ya Pipeline, mimi nimpe 270K.
Ah. Wewe, kama una ya kununua mattress 270K utatoa wapi?
Nataka unajua tuelewe, unajua nataka hii business kubwa.
Ah.
Nataka niende shule recently. Sitaki business yenye itani keep ningoje tena i make profit enough kabisa ndio niende shule. Nataka niende shule recently, ndio maana nataka business ime keep, ime pick up haraka sana.
Kwani business inakuletea 10K per day haijapika hapo haraka?
10K per day is not enough. 10K per day stocks zinafaa zi restockiwe, una get?
Wewe.
Kuna vitu kunafaa ulipe rent ya duka, una get?
Udem anaogopa kuanzisha bizi yake kando ama nini nini juu hana ideas. Anajua kitu mimi hufanyanga.
Hey.
Mimi ni mtu buda.
Unajua nini?
Mimi ni mtu buda kama
Unajua nini, Director J? Kama singekuwa na hizo ideas.
basi siwani
Angekuwa ameset up business. Angekuwa ameset up business.
basi ile ni business yenye inalipa bado vizuri na nimekuongeza 200K. Kama we ni mtu wa business ideas, hata saa hii hatungekuwa hapa. Ungekuwa umekimbia umesema hii 200K wacha nirudishe kwa M-Pesa. Hii 200K wacha nifungue Instant Spirit.
Unajua nini?
Hii 200K wacha nifungue kitu kingine. Ungekuwa hapo unabishana na Jack.
Hey.
Bro, achana na Jack na Abdalla. Sawa?
Enda jambo nasema tu.
Leo nawasikiza tu. Leo mimi nawasikiza.
Bro, achana.
Yaani
Si nyinyi mko juu. Kila mtu ako juu, wewe uko juu, wewe mwingine uko juu.
okay, sawa.
Haya, nyinyi ongeeni.
Ni hivi basi.
Cheki bro.
Mimi
Enyewe kama hatuwezi come kwa conclusion.
conclusion mimi niko nayo already.
Sasa ni saa ngapi? Sasa ni almost saa moja, saa moja and I'm going.
Si anisikize conclusion.
Cheki.
Okay.
Conclude hii kitu nichomoke juu I'm tired of kubishana. Naonekana kama mtoto huko nje, naonekana kama mjinga.
Conclusion niko nayo already. Achukue business ndogo nimpe 270K. Mimi nichukue business kubwa niende shule nirudishie mama pesa yenye alinipea.
Mimi sasa sijai amini hiyo kiburi ya wanawake.
Una get?
Ati mwanamke akuja ni ati nichukue. Sikia vile anasema.
Na wewe kuna rete kuniambia nichukue ndogo.
Si business nilianza na do yangu na pesa mingi. Hata kama uliongezea, si ndio sasa ndo nakuonyesha pesa yako kidogo ile kitu na deserve.
Hey. Wa.
Haya, sawa.
Yaani hiyo tu ni kama tu dream wallahi.
Niulize swali moja. Hii biashara mkianzisha, kulikuwa na documents zozote?
Exactly.
Ziko.
Yeah.
Haya, hizi documents zilisema nini? Mlifungua kama partnership ama mlifungua kama mtu mmoja?
Kama partnership.
Partnership. So in case mkuja kuachana, zinagawanishwa katikati, right?
Exactly.
So uko ready zigawanyishwe katikati?
Ni heri basi ganishwe katikati.
Bro, uko ready zigawanyishwe katikati?
Hey bro, shetani kama huyo ndo nisimuone tena. Wacha ziganishwe katikati. I'm tired. Mimi hata siwezi kataa. Wacha ziganishwe katikati achomoke yake. Mimi nimechoka.
Uko ready?
Niko ready sasa juu sasa bro, kama unaambia hata bado unaona ile cost tukipiga hii cost ya kuganisha hapa katikati na tupige venye nilikuwa nimemwambia tukatanishe nyumba katikati na nimpatie business ya pipe plus hiyo 200K.
Nimekubali iganishwe katikati.
Bado ni the same thing bro.
Si the same thing. Una get? Yeye angebaki na share kubwa sana, una get? Si same thing. Yaani nichukue business ndogo ija pick up na 200K.
Sasa bro, kama zinagawanishwa katikati na mimi nilianza na 270K na alitoa 150. Kwani haoni?
150 aje na 50, yaani difference tu ni 70K. What if zigawanishwe katikati nikuongezea 70K? Juu difference tu ni 70K, 70K.
Okay, kugawanyishwa katikati ni aje? Unataka aje?
Equal shares.
Equal share. Yeah, najua ni equal shares. So muuze hizi kazi zote mgawane pesa.
Exactly. Heri hivyo sasa. Heri hivyo tuone sasa idea yake ingine.
Hata mtu ako pale nje anashangaa huyu dem anapiga akili, anatumia akili gani?
Unajua nini? Kama ni kunipea business ati ndogo hii ya juzi yenye hiyo branch tumetoa, wacha tugawanishe katikati. Mimi nataka branch kubwa. Kama hataki kunipea branch kubwa nasema nampanga, tugawanishe katikati. Ikuwe basi fair thing.
So bro, uko ready muuze zote?
Hiyo ni ujinga wala.
Juu yeye anataka branch kubwa.
Hiyo ni ujinga bro. Sasa hiyo ni nini?
So hii ndio biashara unakuanga umeinvestia.
Bana, alafu mtu anatoka huko anakuja kuniambia ati nigawanishe. Yes.
Si ati anatoka huko, amekuwa na wewe tu. Ni juzi tu umeachana bro. Unaona? Na mimi kitu naona hapa ndani yenu still mko na ni hasira tu mko nayo still. Kuna vile mnaweza mrudishe hasira chini na mkumbuke zile vitu mlikuwa mko nazo mbele.
Hiyo ndio nimemwambia. Aende atulie, arudi Arudi kama ako na hasira sana. Unacheki kama haizi vumilia saa hii.
But sasa shida yako pia kuna Stacy. Sasa
Sasa bro, sasa unajua usilete mambo ya Stacy juu.
ndo nimesema mi naongea katikati.
Kuna sisi na kuna mtoi.
Mi naongea katikati. Nimesema anaweza rudi chini, unaweza rudi chini, mkuwe pamoja kama kawaida. Kama mbeleni vile mlivua. But shida ni kuna Stacy. Aya, kuna kuuza hizi vitu zote. Mgawanishe katikati. Nyinyi wenyewe hapa mkiongea tu na midomo zenu, mmesema hiyo biashara moja imepick. Na kuuza biashara imepick. Nyinyi wote mnajua consequences.
Tunajua.
Unaona? So, it's up to you guys. You think.
Kasi business kuuzwa tugawane katikati ni boutique nipewe. Main boutique nipewe. Nataka business imepick.
What about, what if, okay, sawa.
Ndio niende nayo shule. Chukua pesa niende nayo shule.
Bro, from the word go, ukiwa na mrembo wako, wakati mnaanza ile biashara, ulijua pesa alitumia ni ya school fees, right?
Nilijua.
Ulijua siku moja utahusika katika kupata pesa zake za kwenda shule, si ndio?
Hiyo nao nilijua.
So uko ready kumsupport hata kama mmekasirikiana ama kama mmekosana, aende shule, si ndio?
Si ndio bro? Si ndio?
Mrembo, sikiza kwanza. Uko ready kumsupport?
Si utakuwa hapa? Kwani umeniita nikakataa kuja?
Director J. Watu ataongea tu hivi kwa show. Out of the show utaona things are different.
Bro, ningekuwa ni mtu different. Kila siku tunakuja na vuto vuto mashati hapa tunashikana kama watoto, haungeniita siku ya pili nikuje, ukweli ama uongo?
Unajua nini? Sometimes mtu anaongeanga tu, mtu anaongeanga fake promise.
Mbona kuna excuse mingi?
Anaweza sema hapa hadi umwamini, una get? Kama nilimwamini ni mimi peke yangu.
Si tunaandikania sisi.
Niliamini ni mimi peke yangu, hadi akaniconvince ni mimi peke yangu. Ako capable kutuconvince hapa, atanisupport, lakini tukifika huko nje. Tukifika huko nje,
Sasa hamwezi fika huko nje, niko hapa. Niko hapa ndani.
hautakuwa kila siku
Lazima mimi nikianza kitu lazima nimalize. Sawa. So, bro, uko ready huyu msichana arudi shule?
Si ndio bro?
Aende ufurahishe mamake. Si ndio?
Yes, aende tu.
Si ndio?
Haina shida.
Okay.
na mtu wa Stacy.
Kwani wewe mtoto wangu anakuhusu aje?
Tulia hapo. Tulia, tulia. Tulia hapo kwanza.
Stacy anakuhusu aje? Tracy anakuhusu aje? Ama sasa tena umegeuka umekuwa best yake ama unatakaje?
Okay, ni sawa. Bro.
Alafu let it be known, mimi sikufukuza mtu yote bro. Mimi yule mtu akienda akae chini aone yenyewe alifanya ni nini ni nini ni misunderstanding na kila mtu hufanya mistake na usamehewa, arudi kwa nyumba, mimi sijakataa bro. Wacheki. Lakini story ya Tracy ama Stacy mtoi nini waachana.
Okay, so sasa uko ready wewe kuishi na Stacy na mtoto wake?
Si ndio bro? Sasa sijasema hiyo wewe,
Uachane na huyu.
Hey.
acha kuniwekea
Nikuuliza tu ni swali.
Nimesimamia kwa msimamo mmoja.
Yeah.
Mimi sikiza bro, mimi najirudia na najirudia tena.
Unapenda huyu?
Kwani bro, jana uliniuliza nikasema yes, leo uniuliza fanya aje? Andika script bro, muandikie script, anaweza kuwa akiimba, akuwa akisoma akirudia ingia kwa kichwa. Kwani nitakuwa narudia vitu bro?
Unajua uzuri wako ni kuongea. Unapenda kuongea rude.
Si kupenda kuongea rude bro, napenda sipendi kuongea rude.
Ukiongelesha mtu rude haimaanishi uta deliver point.
Sipendi kuongea rude. Nachukia kuchukuliwa ufala. Jana umeniuliza unapenda nikasema yeye. Leo niulize unapenda uniseme. Kesho jioni yeye. Kwani bro unataka aje nisimpende?
So in short humpendi. Ungesema tu umemaliza story. Ungesema tu ungemaliza story.
Excuse me.
Ningekuuliza so nilijua nilikuwa na mimi pia niko na akili yangu nikikuuliza hivyo.
Umeniuliza nampenda, nimesema ndio. Bro.
Unaona? Uko na Stacy ndani ya nyumba.
Na mtoto.
Sawa? Uko na huyu. Sawa? Acha nikwambie, wewe ni mwanaume. Na kuna wanaume wameoa mabibi watatu wanne. Acha nikwambie ukweli bro. Na wanaishi na wao poa. Bora uko na wisdom na uko na akili ya kutumia.
Nimesema nini bro?
Sikiza kwanza. Sikiza kwanza. Huyu msichana sina issue na yeye. Na mimi siwezi support muuze ile biashara. Mimi siwezi support. Kwa sababu the moment mtauza, the moment ndo mtaka.
Hata mimi siwezi support but kaa saa hataki, kaa hakuna option.
Sawa, tunatafuta solution. Tunatafuta solution.
Sisi hata mimi penda business iuzwe, si eti nini. Na vile imepick, iuzwe apate. But kaa hakuna solution, kaa
Haya, nyamaza hivyo hivyo. Boss, eh? Tafadhali. Wewe ndo ukae chini. Kama uko ready kufanya kila kitu iwekwe katikati, Ushughulikie huyu msichana. Huyu bedhi ni hasira tu, niko sure ako na hasira.
Buda, sasa tena yako katikati tena nimshughulikia kurudi shule ama unataka ama unajaribu kusema?
Okay. Kitu
Juu ikiuzwa katikati si ni mtu sasa aenda akiendanga.
si kuuzwa. Si kuuzwa. Unaona? Hizo maofa zote zenye umempatia maybe ziko part of hii kuwekwa katikati. Unaniget? Hizo ofa zote zenye umempea. Hizo zote. Iko tu hapo. Unaniget? So, kitu ya maana tafadhali. Mrembo. Unanisikia? Kitu ya maana. Kukuja hapa mvurugane, mletane juu haita work.
It makes sense bana, nimechoka. Na mi please hatuwezi maliza hii kitu mara moja. Mi nimechoka bro. Kila siku kwa hapa kuvutavutana mashati bro. Hizo ni vitu ma high schoolers ndo wanafaa wafanye.
Exactly. Na ni sawa. Sijakataa. Sawa. So, kitu muhimu kabisa ni amani. Sawa mrembo? Kama kuna Stacy, hatutaki kuangalia hiyo story. Kama bado unampenda na una feel unaweza mshare na Stacy, bado mnaweza endelea. Si kitu ngumu. By the way, unaweza feel ni hard, but kuna day moja unaweza.
Hakuna kushare by the it's very hard, mi siwezi share by the way.
Sawa. Unaona? But the most important thing ni kufurahisha mama yako, urudi shule, usome.
Si kumfurahisha, kufurahisha mamangu na pia kufurahisha my heart. Una get?
Exactly. Kufurahisha mamako namaanisha pesa yake iende mahali alikuwa anataka iende. Sawa? Ha? Uende shule usome, hata kama ni biashara wewe utaendelesha ukiwa tu shule. Sawa? Na ikishindikana wewe uingie shule usome vizuri, Mungu anajua zaidi. Sawa? Bora umetoa na roho moja. Si uliangalisha nani hapa Stacy jana ukamwambia nini? Mtoto anahitaji babake.
Yeah, exactly.
Right?
Anahitaji babake. That's why nakwambia siwezi share.
Mm.
Huu ni mtoi, inafaa muangalie pia. Mtoi pia anataka father love, una get?
Mm.
Sasa hakuna vile naweza share.
Mm-hmm.
Ati tena itakuwa unajua tukishare itakuwa ni za attention inaegemea upande mmoja, una get?
Yeah.
Sasa ni mtoi a get attention ana deserve. Father love yenye ana deserve. Me I'm ready to step down kama dem yake basi if to sacrifice for that baby.
Mm.
You get? Because kulelewa bila baba it's not easy.
Cheki bro, sitaki huyu mtoto akuwe ni kama ndo excuse ya vitu kutendeka. Bro, huyu ni mtu anajipenda na ni mtu umesikia hata ukimwambia afurahishe mamake, hataki kufurahisha tu mamake, anataka kujifurahisha pia.
Unajua ni si kujifurahisha pia.
Sasa mtoto wangu isikuwe ati oh ni ndio inafanya aende, ndio inafanya nini.
Si kujifurahisha pia.
Mimi nimesema naweza ishi na watu wote vizuri vizuri.
Unajua nini? Unajua nini? Mna get it a bad way.
So mtoto
Si kujifurahisha pekee. Una follow you uta make ati juu nataka nifurahishe mama, uta make bad decision. Nitakuja kuregret later, una get? As in inamaanisha nikifurahisha mamangu pia nijue pia huku I made a good choice.
Voice.
Na mimi sina shida na hiyo. Ile shida yangu ni unajua kila kitu sasa unajua ule mtoto ni mdogo, sipendi lawama mingi kwake.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Si ni kweli?
Mm.
So tuongee story zetu. Ule mtoto hata ajui hata maybe ajui hata Tracy ni mama yake. Yaani ni mtoto in short ni mtoto mless.
Yeah.
Unacheki? So sitaki akuende pile ya vitu ati oh nataka kuenda juu ya mtoi. Kama ingekuwa ni hivyo angesema Jack, Abdalla.
Mm. Mm-hmm.
Sorry natumia Jack juu sana watu wengi wamezoea pia hiyo Jack. So pia hiyo watu tu wananiitanga juu unajua mimi ni jack of all trades, yani unaelewa.
Ndio Jack.
So bro ni hivi. Kama anasema oh naenda juu ya mtoi, oh sitaki mtoto ateseke. Basi pia hiyo aseme oh naenda oh hii business, wacha nichukue ile business ndogo juu ya mtoi. Juu kama kweli anapenda mtoi, juu bado mimi unajua bado mtoi ni gharama bro. Unacheki? Kama kweli anafeel mtoi, si aseme basi oh enyewe ndio hii story siku nyingi, wacha nichukue ile boutique ya Pipeline na nichukue hii 200K nisisumbuane na juu bado uko na mtoi.
Mm-hmm.
So sitaki mtoto atajwe hapa kabisa. Kabisa, yani kabisa. That is a young baby, hajui kitu yoyote, hajui hata kukula, hajui nini.
Yeah.
Aachwe kando.
Mm.
Am I clear bro?
Okay. Ni sawa. So kumalizia maneno yote. Next tutakuwa tunamalizia tu. Nataka next time hapa tumalize kila kitu, kila mtu aende salama. Kama ni kuachana, muachane poa.
Hakuna next time bro.
But okay, kama haita happen basi nitawafuata huko kwenu. Unaona?
Bro, hata plot yetu bro, sitaki kelele huko.
So, juu sasa lazima tumalize kila kitu poa. Lazima hiyo nini, hizo documents kila kitu tu. Nikuwe hapo, nikuwe shahidi, si ndio? Sawa? Haya, nikuwe hapo, mmalize tu kila kitu na mimi show yangu niende vizuri venye tu nilianza.
Sawa?
Next time nitakuwa naona hawa watu sijui ati sanitizer, sanitizer, sijui loyaltytest. Mnaenda mbio ingine, mbio yenye ijayo nimechoka.
Sawa. Sawa. So guys, I hope ni sawa. Tafadhali. Hey, we, nakosa maneno. Hello guys manze. Shukran sana kwa kukuwa na sisi. At least tumefika to
Endelea bro, mimi yenyewe ni vitu zingine nasikia. Najaribu tu kuimagine. Unajua yenyewe mtu ajuangi kaa kuna vitu zitai happen. Endelea tu na shughuli zako.
fika kwa conclusion. I guess kila kitu itakuwa tu poa. Tuta appreciate uki drop your comment hapo chini, and we do appreciate for your subscription and your support. Thank you. Keep the support on. One Kenya, one love.